Mmeweza kupata pointi tatu muhimu. Kwanza mchezo umeutazama vipi?
Mchezo ulikuwa mgumu kama tulivyosema, kulikuwa kuna mashindano ya kibiashara, lakini end of the day mshindi ameonekana. Aliondoka na pointi, kashaondoka nazo, tuko bado pale, tunazidi kwenda juu.
Kitu gani ambacho mnahisi waliwazidi?
Warudishe milioni 20 ya watu.
Naona kwamba wao walikuja na mchezo ambao walikuwa wanatafuta sare, hawakuja kutafuta matokeo, kwa sababu walikuja na mchezo wa tunasema kwamba walikuja wakiwa wanapaki basi, umeelewa? Lakini dakika 90 zimeamua kwamba licha ya wao kuzuia sana, walichotupunguzia wao ni idadi ya magoli. Kwa hiyo wamekuja, mimi naweza kusema wamekuja kwa kuiheshimu Yanga. Wangesema wangefunguka wale, wangekupanda na kitu kizito kichwani.
Lakini sababu uongozi wa Yanga ulionekana kama vile kulikuwa ni ngumu kupenya kwenye ulinzi wa wapinzani. Unahisi kukosekana kwa Nabi ndio sababu ambayo imesababisha Yanga kukosa matokeo tangu mwanzoni?
Hapana, kwa sababu hata angekuwepo Nabi sidhani kama wao wangebadilisha labda namna yao ya uchezaji. Wao walikuja na namna ile ya uchezaji, kwa hiyo walishajipanga. Kwa hiyo kusema kwamba tuwahukumu makocha, hapana. Wote, wote ni makocha wetu wa Yanga. Amekosekana Nabi, amekuwepo Kaze, na pia sio leo tu. Nabi bado anakosekana mechi mbili tena mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kumlaumu leo Kaze wakati bado ana mechi nyingine, ana mechi Ruangwa, I mean wiki ijayo Jumanne. So ni namna ya timu pinzani ilivyokuja, hakuna tatizo kwa makocha.
Fiston Kalala Mayele pengo lake limeonekana.
Yes. Pengo lake limeonekana kutokana kwenye ukweli, tuseme ukweli. Dirisha dogo linafunguliwa. Kwa sisi bado tunahitaji striker. Clement ni mzuri, lakini kama unaona leo kwamba imemlazimu mpaka Bernard Morrison ameingia kuchukua nafasi ya, I mean, Morrison alicheza namba 9, nadhani mmeona. Yote ni vile kwa sababu Makambo ndio hivyo, majeruhi, Mayele ameumia. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba Mayele akiumia kidogo tunapata shida, japo sio sana kwa sababu bado timu imepata ushindi.
Kwa Mayele ni kama Chama hivi kwa upande wa pili, akikosekana mnapata tabu.
Kaka, kuwa na adabu.
Eh?
Kuwa na adabu.
Kwamba Mayele
Sinifanishie Mayele na vitu vya ajabu.
kwamba ni vitu vya ajabu Chama.
Ah we, Mayele ni mtu mwingine.
Kitu kizuri ni kwako wewe ambaye anakusaidia, sio kwa mtu mwingine.
Mimi siwezi nikamcompare Mayele na Chama hata siku moja. No matter what the case. No matter Mayele atafanya nini, hatafunga mechi ngapi, atafunga mechi ngapi, atakosekana mechi ngapi. But Mayele ni mchezaji wangu, ni striker wangu, he will remain the best. Yaani siwezi kumfananisha Mayele na Chama, siwezi mfananisha Mayele sijui na Phiri. I cannot compare him na mtu yoyote apart from Yanga. Mayele kwangu ndo mchezaji wangu na ninamuamini kwa asilimia zote.
Mlikuwa na pressure sana, ushindi wa mwishoni umewapa raha kiasi gani?
Amna, ni wale wametuchoesha tu mahesabu, lakini goli sisi tulikuwa tunajua sisi tunapata point 3. Yaani sisi wale kwamba kutufunga tena, sio kweli. Yaani sisi kwamba tugongo na nyoka mara mbili, sio kweli. Yaani sisi tulikuwa tunajua ushindi upo.
Alafu chengine, yani usilazimishe magoli mengi, na goli moja pia kulipata shughuli.
Ehe.
Nafikiri umeona juzi hapa Uruguay walikuwa wanatafuta goli moja tu ili wapate kupita. Kwa hiyo goli moja nao ni kazi kulipata goli, sio rahisi. Kwa hiyo muhimu ni pointi 3.
Mmelitojea jasho na damu.
Ehe, muhimu pointi 3. Watu ambao wanafahamika wanakaa juu kama vifurushi vya siku washashuka, tumerudi nafasi yetu wananchi. Na hatushuki tena kileleni mpaka msimu unaisha.
Asante. Fei Toto ni kama anawakomboa mara nyingi sana, muda ambao mnahitaji sana goli, Fei Toto.